Ka.
Fresh.
Yeah, man.
Wapoa mzee wangu.
As usual, man.
Kazi kabisa.
It is what it is. Yeah.
Yeah, by the way, congratulations umekuja kumsupport msanii mwenzako Gigy Money, amekuja kuachia EP ya ngoma zake tatu.
Yeah.
Hongera kwanza kwa ujio wako kufika hapa.
Yeah, hongera sana sana kwa Gigy Money. Actually Gigi ni my sister, ni mtu ambaye amelelewa na dada yangu mzazi kabisa, Darema, dada yangu wa pili kuzaliwa. Ndio mtu ambaye amekuwa akimlea, amekuja anakula nyumbani kwa Mama Ndingo. Kwa hiyo pia ni bless ya Mama Ndingo. Kwa hiyo mimi kuja hapa ni kwa sababu ya mtu ambaye anamjua mama yangu mzazi, anajua sebule yetu, anajua tunavyokula, anajua jinsi gani ambavyo tunaishi sisi kama familia deep kabisa. Kwa hiyo Gigy Money, she's my sister kabisa, sio yule wa mjini kwamba hadi mama yangu mzazi ana access ya kuingia nyumbani na ameshaweza kulala pale. Kwa hiyo for whatever we're doing, we do it for love and family. So nampa hongera yeye pia kwa kuendelea kupambania kombe lake. Ni mtoto wa kike ambaye anapambania kwa uwezo mkubwa sana. Mimi ni fan wake kwa sababu naona jinsi ambavyo anajituma, anakuwa kama kichaa ambaye anapambania jambo lake. Unajua ukipambania jambo lako unakuwa kama kichaa. Mtu anaweza kuona kichaa, lakini mimi kama msanii jicho langu ninavyomuona Gigi anachokifanya ndio usanii na ndio kitu ambacho anatakiwa kifanye. So it is what it is, we here to support. Yeah. Mambo ipo tayari alishanitumia na tushaanza kuifanyia kazi, lakini haikupaswa kuwepo kwenye hii EP because tayari yeye alishakuwa na maandalizi yake, lakini so far so good. Nadhani ngoma yake itakuja kuitoa mwakani kwa sababu mwaka huu mimi pia nina vitu vikubwa sana ambavyo nakuja kuvifanya, lakini yeye pia amekuja na kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, so lazima tuipe time, lakini so far so good. Mimi na Gigi tuna nyimbo zaidi ya mbili, lakini hii ya mwisho ambayo alinitumia ndio nikamwambia this is it, ambayo tunaweza tukafungulia mwaka. So it is what it is. Next year you're gonna get some what you deserve. Yeah.
Sahihi kabisa. Tunapenda kuona wasanii wanasapotiana, lakini kwako Country Boy kama imekuwa tofauti pia.
Yeah.
Tumeona sana sana upo na wasanii ambao wapo upande wako, Fresh Boys, lakini pia Bruce Africa unawasupport wa design kama hizo.
Yeah.
Sometimes watu wanasema pia unakuwa kama mzigo mkubwa kwako, lakini still unasema hapana, as family, as vijana lazima tusapotiane.
Yeah. Yeah.
Unaubebaje huo mzigo?
Mi actually nachokifanya natumia algorithm moja simple sana, ni kwamba unaambiwa muosha uoshwa, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi najaribu kujisetia njia yangu iwe nyepesi. Hata mimi pia siku nikikwama au siku nikifeli, basi wanakuwepo watu ambao wananipa backup, kwa sababu watakuwa nakumbuka kile kitu ambacho nilikuwa nawafanyia. Kwa hiyo sifanyi tu kwa sababu gani, nafanya kwa sababu nahitaji pia kuwa na ndugu. Wanakuambia ndugu ni watu na mafanikio ni watu. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mafanikio kwanza ya watu kabla ya pesa, ili hata siku mimi pia naweza nikafanikiwa bila kupata pesa, nikafanikiwa tu kuwa na watu. Kwa hiyo watu wanaweza kaniingizia pesa. Same like sasa hivi Fresh Boys wananiingizia pesa, Bruce ameniingizia pesa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hayo ni mafanikio ambayo pengine naweza nisingefanikiwa mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo I need people. Lunya leo mimi naingiza pesa. Lunya mimi lazima nipigie simu ya kila kitu. Mama yangu anafanikiwa kupitia Lunya, anakula chakula, anatumiwa pesa.
Okay.
Lunya kila show anaondoka, anarudi.
Hiyo noma hiyo.
Yeye man, Lunya kila show anaenda lazima apeleke percent kwa Mama Ndingo ya vyakula, manini, anafanya shopping kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ananipunguzia mzigo ambao mimi pia kumbe nilikuwa naufanya, lakini sasa hivi mimi kwamba sidaiwi tena hela za misosi ya nyumbani kwa Mama Ndingo, mimi natuma tu miamala midogo midogo. Kwa hiyo kwangu mimi ni uwekezaji mkubwa sana ambao naweza kuufanya na naendelea kuufanya. Yeah.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sema wasanii wa hip hop na trap mnakuwa kama trending ya mzitaki hivi. Bongo Flava wanafanya hivyo, nyinyi mbona mna skip sana trending?
Tunataka tuishi kwa muda mrefu because tunaamini tuna vitu vingi sana vya kufanya. Muziki wetu wenyewe ni maisha halisi na hatuwezi kuforce vitu vingine ambavyo hatujavitengeneza kwa muda mrefu. Sisi ustaa wetu tumeutengeneza katika engo ya ujamaa. Cool, ndio maana tunajiita cool story bro. Unaona ma t-shirt ya cool story bro because we only need cool story.
Yeah.
Sisi ni cool kids. Brand yetu ni kwamba tunataka tuwe watu fulani ambao tuko cool, uwe comfortable kupiga story na sisi, ujisikie uko nyumbani. So we always like welcome people to feel at home. So we don't want anything, we don't want any scandals because sio lifestyle yetu ambayo tumeishi kwa muda mrefu.
Mambo ya bilioni bilioni nyinyi hamtangazi kabisa.
No, lakini tunaishi vizuri sana tena sana.
Wewe kutapeliwa.
Mimi hapana. Mimi mjanja sana sana.
Ah?
Nitapeliwa, nakumbuka nilikuwaga wakati niko sekondari, nilienda kucheza ule mchezo wa mikanda ule unaingiza peni uchague tundu.
Ah.
Ule ndo nilitapeliwa tena, nilitapeliwa buku jelo.
Ulipigwa
Nilipigwa buku jelo. Kwa hiyo you can see mimi maisha yangu ni ya kijanja sana.
kabisa. Ambao wanatapeliwa hawana ujanja wa maisha.
Yeah man. Wao wenyewe watakuwa wamezubaa. Mimi sijawahi kutapeliwa na sidhani kama nitakuja kutapeliwa. Yaani kwa sababu my IQ is positive, niko positive na siwezi kufanya kitu bila kuandikishana na kitu, siwezi kukupa kitu bila kunipa kitu. Kwa hiyo lazima niwe na confidence, lazima niwe na confidential proof. Kwa hiyo hatuwezi kufanya biashara holela holela.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Wanao watatu wameyatimba bwana kupitia ngoma ya Ameyatimba, Whozu, Billnass, Mbosso. Miezi 3 na miezi 6 hawatafanya kazi. Ni pigo pia kwenye industry kwako baada ya kuona hili pengine ni funzo, lakini pia ni maumivu kwenye industry mmeyapata.
Yeah, ni funzo kubwa, lakini kama wasanii wenzangu nimeumia sana. Kwanza nimeona effort yao, ngoma ni kubwa, wamefanya kwa potential, imehit sana. Unajua kutengeneza nyimbo na ikahit ni kitu kikubwa sana, mimi kama msanii nakijua, so I wanna give shout out to them kwa kitu ambacho wamekifanya pia kutengeneza hii song, lakini katika kila sehemu kuna sehemu unateleza. Kwa hiyo pengine waliteleza, sio kwa ubaya pengine, lakini all in all, sio kitu kizuri kwa sababu wamefungiwa. Kama kuna namna ambavyo wanaweza wakasamehewa, wasamehewe kwa sababu ni vijana na mtoto yote anayekosea hatakiwi kufukuzwa, au sio bwana? Lazima arudishwe kidogo, akanywe tu. Kwa nadhani kuna nafasi ya kukanywa, kama walezi wetu BASATA wanaweza wakawakanya, wakaelezea tena, wasichoke kuelezea, sababu mtoto siku zote anakosea. Unaelewa bwana, lazima umfundishe ili aendelee kukaa katika maadili mazuri. Kwa hiyo we still got time. Na sisi pia tunajifunza kwamba okay, kumbe issue iko serious, kwa sababu pia BASATA pia wanafanya kazi yao, bila kufanya hivyo pia pengine tunaweza tukajiachia zaidi. Kwa hiyo all in all, cha msingi kwamba tu balance, kama tumeshakosea basi watuambie au waambie wenzetu au na sisi pia tuambiwe. Kwa hiyo mimi nadhani itafika time watasolve. Kama wasanii wenzangu nawapa pole, kwa sababu miezi 6 ni miezi mingi sana.
Sure.
Mimi mwenyewe naijua hiyo, bila kupata show miezi 3 tu unachanganyikiwa, bila kuingiza pesa kwenye digital platform unachanganyikiwa. Kwa hiyo nadhani ni msumari mzito sana ambao wameupata, lakini tunawaombea na sisi pia kama wasanii wenzao, we are there for them to support, umeelewa bwana, na naamini BASATA kama wazazi watawasamehe. Sio kosa la mauaji, nadhani ni kosa la kuzungumzika, watawaita na naamini pia wanahitaji kuitwa na kuongea nao tu kama watoto, na it is what it is. Tuendelee na sanaa yetu. Mbosso ni noma, Billnass ni noma, Whozu ni noma, wanajituma sana, so they need to get another chance, you know. Yeah, na huu ni mwisho wa mwaka, mashow mengi, lazima kukutana na mafans wao, so I believe watapata nafasi, I believe wanafuatilia na management zao, itakuwa sawa.
Sahihi.
Yeah.
Hivi kwenye hii industry ya sasa hivi unavyoona kabisa, msanii gani ana ule upepo ambao unaweza kupeperusha bendera ya industry yetu kuweza kupepea kule ambapo mashabiki zenu wanahitaji kufika?
Actually sisi kitu ambacho hatujui Tanzania, tuko so yesterday. Sisi ni washamba sana. Yaani tunataka mpaka sisi tufanye kitu gani, tutumie nguvu nyingi sana kuprove watu, lakini ukiniuliza hilo swali lako nitakwambia tuko wengi sana. Yaani kuna 80% tunapaa kuliko hata Nigeria, ndio maana hata Nigeria wenyewe wanakuja Tanzania.
Sahihi.
Yaani just believe me, yani bara Nigeria ni sisi hapa, hata South Africa wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza hata wasanii naweza nikutajia more than wasanii 100, yani nawajua wote, yani wakina Mario, J Melody, Billnass, Whozu, Diamond, Alikiba, Harmonize, Mimi, Lunya, Conboi, Sound Swag, Moni, wakina Nandy, wakina Sarafina, Weusi, Barnaba, umeelewa bwana, yani wakina Zuchu, umeelewa bwana, wakina nani, wako wengi yani actually, umeelewa? Yani nikikwambia maana yake tuna potential tofauti na zamani tungekuwa tunasuasua kutaja nini, mpaka nimekutajia mengi, which means tunakuwa, lakini support haiji kwa 100% kwa sababu bado tuna ule ushamba kwamba unaweza ukaimba nyimbo ya Kinyamwezi ukaambiwa unaimba Kizungu, lakini nyimbo ya Nigeria unaisikia watu wanakariri mashairi wanaimba. Sasa hivi naimba ni nyimbo za Kisaudi, pata pata mali webe, pete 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 pete, unajua unachokimba, lakini watu wanapata ule muda wa kukariri, lakini kwa sababu watu wanachukulia poa, pengine tunaonana au kuna access fulani hawataki tukule, lakini tukijifumbua macho yetu sisi tuna all access ya kufika international baada ya Nigeria. Hii ndio next industry ambayo inaangaliwa dunia nzima. Ndio maana hata unaweza kuona kila kitu kinakuja hapa Bongo kwa sababu hapa ndio sehemu yenye industry kubwa. Kwa hiyo they need to wake up. Mashabiki, wadau, you need to wake up right now.
Yeah.
Industry ni kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Basi tumalize hivi kwa kama kijana Country Wizzy, mshauri bwana mwanao Lukawis ya Lukamba bwana, mambo yanaendelea haya.
Yeah. Vitu gani tena?
Kuwa kama kijana tumshauri mwenetu Lukamba kwa yanayoendelea mitandaoni si.
Vitu gani? Vitu gani?
Hujapita pita mitandaoni ile?
Hapana. No, yani actually unazungumzia leo au lini? Maana Lukamba I know, lakini sasa unavyoniambia kama Lukamba kama kuna kitu kafanya. Sasa nataka nijue kuna kitu gani kafanya, sababu sidhani kama kuna kitu kafanya kikubwa. Yaani ni kitu gani ambacho kimetokea ambacho unajaribu kuniambia?
Swala na ex wake yule mitandaoni kama wanajibizana hivi.
Yaani akisema anabishana. Ah, no, sijabahatika kuona. Sijabahatika, lakini kama Naweza nikasema tu haitakiwi, lakini sijabahatika kujua kama anagombana na ex wake au nini.
Mtangazaji umeona rasta safi huko nyuma.
Sijui hayo mambo ambayo yanaendelea.
Pitie hii.
Actually mimi sio mtu wa mitandao sana kuzingatia, kwa sababu actually niko chimbo, tunatoa ngoma yetu mpya na meneja anajua niko chimbo sana, na huyu
Hey. Hey.
Yeah.
mwenyewe ndo niko naye chimbo,
Eh bana.
Okay.
ametufungia.
Huyo
Ananiambia kuna habari za Lukamba, sasa mimi sijajua actually.
kwa chimba sasa.
Samahani my brother Lukamba, I'm sorry man, wasije kutugombanisha maana mambo ya mitandao.
Ah, no.
Bwana, mimi sijui kinachoendelea manager.
Si habari za Lukamba, si hatuzijui kiukweli.
Yeah.
Japokuwa Lukamba ni mwanetu, lakini si tuko busy na project yetu ambayo mpya inayokuja.
Okay.
It's so amazing. Na project ambayo inakuja kufunga mwaka, na hakutakuwa na track ya hip hop ambayo imetoka ndani ya November to December zaidi ya track ambayo ya Country Boy aenda kuitoa. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kama mwakilishi na representer kazi za Country Boy yetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uhalisia halisi wa maisha yetu tumeutengeneza sisi wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo guys,
Thibitishe.
Yes sir.
mkae na attention.
Nyinyi mnahoji matajiri, mimi sipo. Wewe unahoji matajiri, mimi sipo.
We Mani Gigi,
Jamani, mtu anakaribia kuitwa baba tena.
Shangaza ulikuwa wapi?
Mani Gigi.
I'm everywhere. By the way, introduction. This is Petit Mane wa Mwachi. Alafu kuna Gigi Mane wa Mwachi. This is Mandingo Master. This is my brother. Kwa watu ambao hamjui. Kama angekuwa na shogo angeniambia mimi post dadangu ndugu yangu ila hajawahi.
Yeah.
Alafu ni Brad kanilea, ndio kanifanya.
Nimewambia.
Natuambia.
Nishawaambia.
Aliniambia kitu kimoja, mdogo wangu ukikonywa na superstar na madogo madogo unaweza.
Nishamaliza.
Ndio maana mimi madogo madogo nawafanya. Watu wa Yanga tunafanya hivi.
Tunawapotezea.
Nishamwambia.
Tunawapotezea, ndio hivyo guys. Guys, ndio hivyo.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.